Kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei amesema kwamba Marekani sio nchi ambayo inaaminika, hivyo kuzitaka nchi za kanda hiyo zijitegemee. Na balozi wa Ujerumani nchini Sudani Kusini amesema kwamba viongozi wa nchi hiyo hawaoneshi nia ya kutekeleza amani. Mahija Zayumba yeye anakuja na taarifa zaidi.
Mgombea wa chama cha Republican nchini Marekani, Donald Trump, amemtaja mshindani wake wa chama cha Democratic Hillary Clinton kuwa shetani. Akizungumza kwenye mkutano huko Pennsylvania, Trump alimshambulia Bernie Sanders kwa kumwachia nafasi Bi Clinton. Tajiri huyo amesema kuwa Sanders alifanya makubaliano na shetani. Huko nchini Iran, kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei amesema Marekani sio nchi inayoaminika, hivyo kuzitaka nchi za kanda hiyo zisitegemee Marekani kutatua matatizo yao. Baada ya utekelezaji wa makubaliano ya nyuklia yaliyofikiwa kati ya Iran na nchi kubwa duniani kuanza Januari mwaka huu, Marekani inaendelea na vikwazo dhidi ya Iran kwa madai kuwa Iran inakiuka haki za binadamu na kuunga mkono ugaidi, madai ambayo Iran imeakana. Na balozi wa Ujerumani nchini Sudan Kusini amesema viongozi wa nchi hiyo hawaoneshi nia ya kutekeleza amani. Balozi Johannes Lehe amesema jumuiya ya kimataifa haipaswi kuruhusu Sudan Kusini kutumbukia katika ghasia na machafuko. Mapema mwezi Julai, makubaliano ya miezi 2 ya kusitisha mapigano kama sehemu ya makubaliano ya amani yalivurugika wakati waasi wanaomuunga mkono makamu wa zamani wa rais Riek Machar na majeshi tiifu kwa Rais Salva Kiir yalipoanza tena mapigano.